Ni zaidi ya wiki sasa kwa bara la Afrika, moja ya habari ambayo imekuwa ni gumzo ni mgogoro wa kidiplomasia kati ya mataifa jirani ya Algeria pamoja na Morocco. Lakini dunia nzima kitu ambacho kimekuwa kitazama zaidi ni kule Afghanistan kwa kilichokuwa kinatokea wakati ule na hata kinachoendelea kutokea hivi sasa. Lakini hilo halizuii kwamba Afrika kuna hilo ambalo linafukuta la Algeria na Morocco. Nini ambacho kimetokea mpaka hivi sasa tunavyozungumza nawe? Kinachoendelea ni kwamba majirani hao wa Afrika Kaskazini wamekuwa katika mzozo, na hii ni baada ya Algeria kutangaza rasmi kwamba inasitisha uhusiano wake wa kidiplomasia na taifa jirani la Morocco. Licha ya kwamba mpaka Jumamosi hii tunapokutana nawe ni kwamba balozi za mataifa hayo mawili bado zinaendelea na majukumu yake kama kawaida, na kama unavyoshuhudia baadhi ya magazeti ya kule Algeria yakiwa yameandika kuhusiana na mgogoro huo unaoendelea. Algeria kupitia kwa waziri wa mambo ya nje wa taifa hilo Ramtane Lamamra ndiye ambaye alitangaza uamuzi huo, akituhumu Morocco kuwa imekuwa ikichukua hatua zinazochochea uadui, lakini pia kutia doa urafiki wa nchi hizo mbili. Na ndio maana utashuhudia hata magazeti hayo kwa sehemu kubwa picha inaonekana ni ya waziri huyo wa mambo ya nje wa Algeria ambaye ndiye aliyetoa tamko rasmi akiwa na baraka za rais wake. Sasa tunajiuliza, je, nini kipo nyuma ya pazia ya mgogoro huu? Lakini pengine kuna mazingira gani ya kutengeneza muafaka ama kupata meza ya mazungumzo kati ya nchi hizo zote mbili, kwa maana ya Algeria na Morocco? Hayo ni kati ya mengi ambayo tutaangalia katika kipindi cha leo katika Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula. Asante sana kwa kuwa nasi na tuwe sote mpaka mwisho wa matangazo haya. Katika uchambuzi wa leo hii tunaye Francis Daudi, mchambuzi wetu wa siasa za kimataifa ambaye tunaungana naye akiwa kule Uswisi. Francis, tunashukuru sana kwa kuwa nasi Jumamosi hii katika Chekeche.
Nashukuru sana kwa kunialika.
Asante sana. Kabla tujaenda kwenye mzozo wenyewe ambao unatukutanisha katika kipindi hiki, pengine tupitishe kihistoria kwa muhtasari. Nchi hizi majirani mbili, kwa maana Algeria na Morocco, zinahusiana vipi ama zinakutana wapi kimahusiano ama kiujirani zaidi?
Kihistoria nchi hizi mbili zimepakana, zina mpaka ambao tunasema proximity yake ni kubwa sana. Na ukitaka kuelewa vizuri mgogoro huu ni lazima tuangalie kihistoria namna ambavyo nchi hizi zilikuwa na kuzaliwa kwake. Kwa sababu kwa mfano mwaka 1884 unajua kulikuwa kuna mkutano ule tunaita Berlin Conference, na ndipo ambapo hii mipaka ilichorwa, na baada ya mipaka hii kuchorwa kuna mataifa makubwa kwa mfano Uingereza na Ujerumani yalijipatia maeneo makubwa ya Afrika. Lakini kuna taifa kwa mfano kama Uhispania ambalo lilikuwa ni masikini tuseme kwa wakati huo, lilijichukulia eneo linaloitwa Sahara, Sahara ya Magharibi miaka 1885. Na kwa kipindi hicho chote ilikalia eneo hilo, huku Morocco ikiwa ni taifa ambalo tayari halikukaliwa na taifa lingine lolote. Lakini Algeria ilikaliwa na Ufaransa. Na kipindi chote Ufaransa ilikuwa inataka eneo la Sahara ya Magharibi kuanzia mwaka 1885. Lakini Morocco, ule ufalme wa Morocco ulihakikisha kwamba unaendelea kuikalia eneo ili ambalo sasa hivi tunaliita ni Sahara ya Magharibi. Kwa hiyo mgogoro ulianzia hapo. Kwa hiyo baada hata ya mataifa haya kuzaliwa, tunazungumzia miaka hii ya 1960, nchi hizi zilijikuta kwamba baada ya Algeria kupata uhuru wake ikaanza kuwasupport wale wapiganaji waliokuwepo katika eneo la Sahara Magharibi, ni watu maarufu sana wanaitwa Polisario. Lakini sambamba na hilo, Morocco ilikuwa inataka kuhakikisha kwamba itakapopewa ile milki yake mwaka 1975 baada ya mgogoro wao na Sahara Magharibi kupelekwa UN, waliamini kwamba kutaanzishwa kwa taifa tunaita ni Great Moroccan, ambao lingechukua eneo hili la Sahara Magharibi, baadhi ya maeneo ya Mali, Mauritania pamoja na Algeria. Kwa hiyo hilo halikuwezekana, na baada ya kutokuwezekana, Morocco ikabakia ikishindana katika kuhakikisha kwamba inaishikilia Sahara. Kwa hiyo kwa kipindi chote kumekuwa na chokochoko. Tunajua kwa takriban miaka 27 toka mwaka 1994 kumekuwa na mpaka ule umefungwa kati wa Algeria na Morocco, na wamekuwa wakituhumiana swala moja tu kwamba kwa mfano Algeria imekuwa ikielezwa kwamba ina support Polisario, wale waasi wanaoitwa waasi. Mimi sitasema ni waasi, tunaweza tukatumia jina lingine, labda tuseme wakombozi wa Sahara Magharibi.
Lakini upande wa pili pia Morocco imekuwa ikituhumiwa kusapoti wale Kabili ambao ni Zionist movement ndani ya Algeria. Kwa hiyo huu ndio kimekuwa kitovu cha mgogoro wote mpaka kufikia hapa ambapo tumeufikia leo hii.
Kwa hiyo Francis, nikikurejesha nyuma kidogo, mbali na huu mgogoro ambao unatufanya tuwajadili majirani hawa wawili, lakini ukweli ni kwamba kwa mazingira walionayo wanategemeana.
Wanategemeana kwa kiwango kikubwa sana. Unajua kwamba kabla ya kufikia hapa walipofika Novemba mwaka 2020 walivunja ule mkataba wao kwa sababu Morocco ilikuwa ni muuzaji wa mafuta ambayo yalikuwa yanatoka kutoka Algeria. Lakini si hivyo tu, hawa ni ndugu. Ukiangalia tamaduni zao ni watu ambao wenye tamaduni zinazofanana. Hata baadhi ya makabila, kwa mfano yale ya wawindaji, wamekuwa wakiwepo upande mmoja na upande wa pili. Ni sawa sawa tuseme tu Kenya na Tanzania, namna ambavyo tuna share makabila. Kwa hiyo utaona kwamba wanategemeana kiutamaduni, wanategemeana kiuchumi kwa kiwango kikubwa sana. Lakini kuna ushirikiano ule wa tunaita Arab Maghreb, ushirikiano wa Waarabu katika pembe ya Maghreb ile. Ule ushirikiano na ile jumuiya yenyewe inategemea watu wawili wakubwa sana ambao ni Morocco pamoja na Algeria. Kwa hiyo kunapotokea mtifuano wa namna hii una athari kubwa sana katika diplomasia nzima ya pembe ile ya Sahel pamoja na eneo lote la Maghreb, kwa sababu hapo hapo tayari kuna mgogoro mkubwa sana wa kisiasa ndani ya Tunisia tunafahamu, lakini Mauritania na yenyewe imekuwa ni nchi ya mapinduzi, upande wa Mali imekuwa ni shida. Lakini si hivyo tu, tunajua kwamba kuna wakimbizi zaidi ya 100,000 kutoka katika hii Sahara ya Magharibi ambao wanatunzwa Algeria. Kwa hiyo unaona kwamba mtifuano huu unaenda kuchochea zaidi mgogoro katika eneo hilo la pembe ya Afrika.
Umetujulisha kuhusiana na mgogoro wa mwaka 1994 ambao pamoja na ulioyataja, lakini inafahamika kwamba Morocco iliwatuhumu Algeria kuhusika na shambulio la kule Marrakesh katika mwaka huo, na kwamba baada ya hapo ikaonekana kama Algeria wamekasirishwa na swala hilo, ndo ukaibuka pia mgogoro huo wa mpaka. Lakini Algeria, moja ya ahadi ambao waliiweka wakati ule ni kwamba watahamisha hata bomba lao la mafuta ambalo linapita katika ardhi ya Morocco. Hili unalitazama vipi kiuchumi katika mgogoro huu?
Ndiyo, kabla ya kufikia hapa walipofika, unaona kwamba tayari Morocco ilikuwa inafanya biashara kubwa. Tayari kiuchumi kulikuwa kuna biashara inaendelea pamoja na migogoro yote ambayo imekuwepo kwa karne na karne. Kwa hiyo mgogoro huu sasa unaweza ukawa na athari kubwa sana ya kiuchumi kwa taifa la Algeria. Na tujue kwamba Algeria haijafikia uamuzi wa kukata mahusiano ya kidiplomasia katika mtazamo wa kisiasa tu. Hapana. Kulikuwa kuna mahakama kuu ambayo ilipitisha, kulikuwa kuna procedure ambazo zilifanyika kupitia upya mahusiano yake na nchi ya Morocco. Kwa hiyo kufikia hapo walipofikia, kuna athari kubwa sana ya kiuchumi kwa nchi hizi mbili, lakini pia kuna athari kubwa zaidi kwa nchi siwezi kusema ni nchi, labda ni pengine nisije nikaingia katika kuwa sehemu ya mgogoro huo, eneo la Sahel ya Magharibi. Nafikiri kwamba pengine watu wa Sahel Magharibi hawatapata huduma vizuri, hasa biashara. Kwa mfano wamekuwa wakifanya mahusiano na nchi kwa mfano ya Algeria. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Morocco inaweza ikazuia biashara yoyote isifanyike na watu hao, na hii itakuwa ina athari kubwa sana kwa wakazi wa eneo hilo la Sahel.
Kabla ya kwenda kuliangalia kiundani eneo hili la Sahel ambalo linaonekana ni kati ya kitovu cha mgogoro kati ya mataifa haya mawili, mtazamaji wetu tumshirikishe tukio hili ambalo utalishuhudia hivi punde la moto ambao ulitokea kule Algeria. Hili ni tukio ambalo linatajwa kuchochea hiki kinachoendelea hivi sasa, kwa maana ya matukio ya hivi karibuni. Tukio la moto ndio ambalo linatajwa zaidi ambalo lilitokea kule Algeria, ambapo ilikuwa ni mwanzoni mwa mwezi uliopita, kwa maana ya Agasti, mapema tu mwanzoni mwa mwezi huo kulitokea moto huu wa msituni huko nchini Algeria, na nchi hiyo ikaituhumu Morocco kwa madai ya kuunga mkono vikundi vya ugaidi ambavyo vinadaiwa kuwasha moto huo uliosababisha vifo vya takriban watu 90 wakiwemo zaidi ya askari 30 wa vikosi mbalimbali na wananchi ambao walijitokeza kukabiliana na moto huo. Sambamba na hilo, waziri wa mambo ya nje wa Algeria Ramtane Lamamra, wakati anatangaza mgogoro wa hivi karibuni, amedai historia inaonyesha Morocco haijawahi kuacha kufanya vitendo vya uhasama dhidi ya Algeria. Hapa Francis, waziri huyu analenga nini anaposema kwamba kumekuwa na hivyo vitendo ambavyo havijaachwa kuchochewa na Morocco?
Analenga makundi, kwa mfano hayo makundi ambayo yanatajwa wakati huu kuwasha ule moto, wale wanaitwa Kabyle activists, sijui kwa Kiswahili labda tuwaite wakabile. Ndio anachomaanisha hasa kwamba kwa wakati wote wa kihistoria Morocco imekuwa ikitoa ufadhili, lakini Morocco mara nyingi imekuwa ikipinga hilo swala, ikisema wazi kwamba imekuwa haisapoti vikundi. Lakini yote kwa yote naamini waziri huyu anajaribu kurejelea vikundi vya namna hii, na historia inaonyesha wote kunapotokea fujo yoyote ya kisiasa ndani ya Algeria, Morocco imekuwa ikitaka.
Ndio Francis, sambamba na hilo umetugusia huu mgogoro katika hilo jimbo la Kabylie ambapo wana kikundi maarufu kinachoitwa MAK na hawa wamekuwa na vuguvugu la kutaka kujitawala. Lakini pia wakati tunaangalia tukio hilo la moto na haya yanayoendelea, hivi karibuni alisikika balozi wa Morocco kwenye Umoja wa Mataifa, huyu anaitwa Omar Hilale, akisema kwamba wananchi wa eneo hilo kwa maana la Kabylie wanayo haki ya kuamua mustakabali wao. Kitendo hicho pia tulishuhudia kiliwafanya hata Algeria wakamrejesha kwa muda balozi wao ili kulijadili swala hilo. Kauli kama hizi zinatengeneza mantiki ipi katika mgogoro huu ambao unazidi kufukuta?
Nafikiri jambo hili lina unasaba mkubwa sana, linafanana sana na fujo ambazo zimewahi kutokea Biafra. Kwa hiyo unaona kwamba Morocco kwa namna moja ana shida katika Sahara, na upande wa pili wana shida hiyo, sababu haya makundi yote yanataka kuanzishia mataifa yao. Kauli moja ni kiongozi wa serikali kwamba pengine Saheli ya Magharibi ya mwisho kupata ndani ya, lakini wale wa Kabili wao walisema kwamba hapana, haitakuwa nchi ya mwisho, sisi ndio tutakuwa nchi ya mwisho kupata uhuru kutoka kwa Algeria. Kwa hiyo unaona kwamba majimbo haya yote mawili pengine tunaleta majimbo yanachochea sana mgogoro ambao sio rahisi kuisha kwa haraka karibuni. Sioni kwa namna gani migogoro hii.
Asante sana Francis Daudi, mchambuzi wetu wa siasa za kimataifa ambaye tunazungumza naye akiwa kule Uswizi, na tunaangalia mgogoro wa kidiplomasia kati ya Algeria na Morocco. Haya ni mataifa jirani kule Afrika Kaskazini, na hivi karibuni ameingia kwenye mgogoro wa kidiplomasia baada ya Algeria wao kuona kwamba imefika wakati wasitishe uhusiano wa kidiplomasia na wenzao Morocco kwa kile ambacho wanadai taifa hilo limekuwa likichochea uadui, kitu ambacho wanaona si sawa. Nini ambacho kitakuwa ni mustakabali ama hatima ya mgogoro huu ndicho ambacho pia tunakiangalia katika CHEKECHE juma hili. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tutarejea hivi punde, usiondoke. Asante sana kwa kuendelea kusalia nasi na nikukaribishe tena katika kipindi cha CHEKECHE, kipindi ambacho kinaangalia masuala mbalimbali ya nje ya mipaka ya Tanzania yanayotokea katika juma husika. Lakini kama ambavyo mwanzo nilikwambia ni kwamba kwa zaidi ya juma moja sasa katika eneo la Afrika, hususan Afrika Kaskazini, kumekuwa na mzozo wa kidiplomasia kati ya Algeria na Morocco, ambapo Algeria imetangaza kusitisha uhusiano wake wa kidiplomasia na majirani zao wa Morocco, wakiwatuhumu kwamba wamekuwa wanafanya vitendo kadha wa kadha ambavyo wao wanaona vinachochea uhasama kati yao badala ya kutengeneza urafiki na ujirani ambao wamekuwa nao kwa miaka mingi. Lakini kama umetufuatilia vizuri toka mwanzo katika sehemu ya kwanza ni kwamba kinachoonekana ni kwamba nchi hizi zimekuwa na mizozo mingi inayofukuta mara kwa mara na mwisho wa siku inatengeneza kitu ambacho kinakuwa ni kikubwa na pengine kufikisha hapa mgogoro huu ulipo ama zaidi ya hiki ambacho tunakishuhudia hivi sasa. Mimi ni Raymond Nyamwihula, mchambuzi wetu kwa siku ya leo ni Francis Daudi tunayezungumza naye akiwa kule Uswizi. Francis, toka katika maelezo yako ya awali katika uchambuzi wa mgogoro huu umegusia eneo hili la Sahara Magharibi ambapo linatajwa kwamba ndio kitovu cha mgogoro kati ya Algeria na Morocco. Mataifa haya mawili yanatofautiana nini katika eneo hili la Sahara Magharibi ambalo Marekani pia inalitambua?
Utofauti mkubwa ni kwamba Algeria inaonekana kusupport Sahara ya Magharibi kwamba wapate uhuru wao, liwe ni taifa huru ambalo linaweza kujitegemea. Lakini hapo hapo Morocco imekuwa ikichukulia Sahara Magharibi kama eneo lake, kwa sababu ukiangalia toka miaka hiyo ya 1885, miaka 1956 wakati Morocco taifa lile linaundwa, walichukulia Sahel kama eneo lao. Kwa hiyo huo ndio utofauti mkubwa sana. Lakini kuingia kwa Marekani tangu wakati ule wa Donald Trump, walitambua Sahel, na hii imekuwa inaonekana kama itaendelea kuwa tamaduni hata wakati huu wa utawala wa Joe Biden, kwa sababu hakuna chochote ambacho tumekisikia kutoka kwa Marekani, kwa sababu tunatambua kwamba Marekani inapokuwepo mgogoro wowote katika eneo lolote, kama taifa kubwa limekuwa likitoa msimamo wake, lakini wakati huu inaonekana bado wanapima upepo wa kisiasa. Lakini kuna taarifa nyingi tu za kiintelijensia kwamba kutoka Morocco kwamba Marekani imekuwa ikisaidia wapiganaji wa Polisario na imekuwa ikisupport kwa viwango mbalimbali, kwa mfano kutoa ufadhili wa masomo kwa watu wa Sahara, na hii pengine inaweza ikauchochea mgogoro huu kuendelea kuwepo, kwa sababu kama watu hao wanaendelea kupata moyo au wanaendelea kuwa supported na mataifa makubwa, basi pengine wataendeleza mgogoro huu kuhakikisha kwamba wanajipatia uhuru wao na kuwa taifa huru kama ambavyo imekuwa kwa Sudani ya Kusini.
Wakati unasema hao, inaelezwa pia kwamba hata mataifa ya Kiarabu takriban 20 hivi yamefungua hata ubalozi katika eneo hilo kuonyesha kwamba wao wako upande wa Morocco. Hii inatengeneza picha gani?
Inatengeneza picha ambayo pengine tuseme ni picha nzuri, lakini inategemea utakuwa umekaa upande gani. Lakini kwa namna moja ama nyingine unaona kwamba wao kufungua, kuanzisha mahusiano haya ya kidiplomasia yana athari kubwa, athari chanya kwa Morocco yenyewe, lakini ni inaendelea kufifisha zile ndoto za Wapolisario wenyewe kuweza kuwa huru. Pengine hii inaweza ikawa na muonekano wa namna hiyo.
Sawa sawa Francis. Pengine tuangalie nafasi ya utatuzi kama pengine mazingira yanaweza yakawa yanaruhusu kama itakuwepo kulingana na utayari wa mataifa hayo. Lakini tumeshuhudia hapa hivi karibuni Waziri Mkuu wa Morocco Saad Eddine El Othman akisema kwamba mfalme wao Mohamed wa Sita yeye yupo tayari kwa meza ya mazungumzo. Namna ambavyo mgogoro umekuwa ukiutazama na mwenendo wa Morocco katika kushughulikia hili, unafikiri mfalme huyu yupo kweli tayari?
Nafikiri mfalme yupo tayari, na hii imekuwepo kwa miaka mingi. Unajua katika utawala wa Morocco wanasiasa ndio wamekuwa wakiogopwa sana linapokuja suala la mgogoro wake na Sahel, mgogoro wake na Algeria. Mfalme King Mohamed wa sita anaonekana kwamba ni mtu ambaye angetamani kuona nchi ya Morocco inakuwa na mahusiano mazuri na nchi ya Algeria. Na ukiangalia mgogoro wenyewe pengine namna ambavyo Algeria imekata mahusiano ya kidiplomasia na kila kitu, ni kama vile Algeria ndio inaweza ikaumia zaidi kutokana na haya yanayoendelea kwa jinsi inavyoonekana kwa wakati huu. Kwa sababu moja, hali ya kisiasa ndani ya Algeria sio nzuri wakati huu, bado kuna fujo kubwa sana. Lakini wale wa Hirak, ile movement ya Wahirak kule ndani ya Algeria bado ni movement kubwa sana, na inaonekana kwamba wanazidi kupata support kila siku zinavyozidi kwenda, yani kwamba wanazidi kupata watu wengi wanaowaunga mkono. Lakini jambo la mwisho ni kwamba Algeria wakati huu inapitia kipindi kigumu sana kutokana na janga hili la corona. Ukiangalia namna ambavyo virusi vya corona vilivyoshambulia nchi ya Algeria na kutikisa uchumi wake, huwezi kulinganisha na Morocco. Kwa hiyo nafikiri kwamba wao wanaingia katika kukata mahusiano wakiwa katika kipindi kigumu zaidi. Nafikiri kwamba Mfalme Mohamed ana nia njema, kwa sababu amekuwa akitamani kuona kwamba Morocco ndo inakuwa tuseme kwa Kiswahili fasaha labda tuseme kaka mkubwa katika pembe ile ya Maghreb. Na nyakati zote amekuwa unaona anavyofanya kazi zake za kidiplomasia, akienda nchi mbalimbali akitaka kuonyesha kwamba Morocco ndio kaka mkubwa katika eneo lile la Maghreb. Kwa hiyo nia yake haitasukumwa kuona kwamba nchi hizi tu zinakuwa pamoja, hapana. Lakini nia yake kubwa ni kuhakikisha kwamba Morocco inaendelea kuwa taifa kubwa katika eneo lile, lakini inaonekana kwamba ndio taifa la mfano sasa katika inapokuja suala la diplomasia. Kwa hiyo nafikiri nia yake ya dhati kabisa si tu tu kuungana na Algeria, hapana, ni kutetea maslahi yake kama kaka mkubwa katika eneo lile, lakini pia kuhakikisha kwamba ile Arabs Maghreb ile jumuiya inaendelea kuwepo, kwa sababu ni jumuiya ambayo kwa kiwango kikubwa sana imekaliwa na maslahi ya Morocco.
Tukimweka kando mfalme wa sita wa Morocco, Mfalme Mohamed, pamoja na kwamba ameonyesha yupo tayari, lakini pia amefanya mpaka jitihada za mwaliko, akimwalika rais wa Algeria Abdelmadjid Tebboune, ingawa inaonekana kwamba upande wake umekuwa ni kimya zaidi. Unafikiri kuna shida gani kwa rais huyo wa Algeria mpaka kunakuwa na ukimya huu?
Swala kubwa ni matatizo ambayo yapo ndani ya Algeria. Inaonekana ukiangalia vyombo vya habari vya Algeria namna ambavyo vinauchukulia mgogoro huu ni kama vile tayari kumeshakuwa na vita. Yaani joto limepanda kwa kiwango cha juu sana, na pengine rais wa Algeria anaona kama akijiingiza katika mazungumzo pengine ataonekana kama ni msaliti hivi. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kinaendelea, kwa sababu wa Algeria wamekuwa wakitamani kuona kama wanapambana na vitu vya namna hiyo, na hii imemrudisha nyuma. Lakini usisahau kwamba rais huyu anapambana na pamoja na vikundi hivyo vya wanaoitwa magaidi. Mimi huwa sipendi kuwalebo watu, lakini kuna vikundi hivyo vya magaidi. Lakini sambamba na hiyo, hali yake ya kisiasa imekuwa sio nzuri sana siku za karibuni. Uchumi umeyumba na wakati huu corona inazidi kushambulia. Kwa hiyo nafikiri nguvu ambazo zipo ndani ya Algeria wakati huu na mdororo wa kisiasa ndio ambao unamfanya yeye asite kuingia moja kwa moja katika mazungumzo.
Francis, tumalizie na hili. Tumeona Umoja wa Nchi za Kiarabu, Jumuiya ya Nchi za Kiislamu, hata Ufaransa wametoa matamko ya kuona kwamba kuna haja ya kukaa meza ya mazungumzo. Kwa mtazamo wako, unafikiri Umoja wa Afrika AU, hata pia Umoja wa Mataifa UN ungekuwa umepaswa kufanya nini mpaka hivi sasa, zaidi ya wiki toka Algeria itangaze kusitisha uhusiano wa kidiplomasia na Morocco
Nafikiri jumuiya zetu za Afrika kuna tatizo la kuchelewa kuchukua hatua, kwa sababu mgogoro huu namna ulivyokuwa unapanda, joto lile la mgogoro lilivyokuwa linapanda kidiplomasia, ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba itafikia wakati nchi hizi hazitakuwa tena na mahusiano ya kidiplomasia. Nafikiri wamechelewa. Nikisema wamechelewa na maanisha jumuiya zote ikiwemo Umoja wa Afrika umechelewa sana kuacha mgogoro huu ku escalate, tunasema joto lile kupanda, kufika hapo ulipo.
kufikia hapa ulipo?
Lakini bado kuna nafasi kubwa sana kama tunavyotambua kwamba Morocco na Algeria zote zimeshiriki katika kuanzisha AU. Kwa hiyo naamini kwamba kwa namna moja ama nyingine AU ina nafasi bado ya kuzungumza, lakini kabla hatujafika kwenye AU, ninaamini zile nchi ambazo zipo kwenye ile pembe pale kuanzia Mauritania, pamoja na kwamba ni nchi ambazo huwezi kulinganisha na Morocco pamoja na Algeria, lakini pengine zina uwezo kuwa na influence katika kuzungumza na pande zote hizi mbili. Kinachonisumbua kichwa sana ni kuona kwamba nchi kama Tunisia ambayo ingeweza kuchukua nafasi yake haraka sana na kutatua mgogoro huu, yenyewe inapitia pia magumu makubwa sana kama unavyotambua. Pale kuna kufukuzana, kuna kufukuza bunge na vitu vya namna hiyo ambavyo vinaendelea toka wiki iliyopita na baraza la mawaziri.
Na baraza la mawaziri.
Kwa hiyo kwa bahati mbaya sana jirani ambaye alitarajiwa aje aingie haraka haraka katika mgogoro huu na kusaidia kutuliza hali hii, na yeye yupo katika hali mbaya sana. Kwa hiyo natarajia pengine jumuiya kubwa za Afrika zitaingilia mgogoro huu na kuutatua na kuangalia kwa namna gani ambavyo wanaweza kusaidia nchi hizi zikarudisha hata ushirikiano tu wa kidiplomasia, kwa sababu huwezi kusema kwamba wana ushirikiano nchi hizi mbili. Tayari kulikuwa kuna mpaka, kwenye mpaka pale kuna fensi kubwa sana, huwezi kuvuka kwa mguu kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, na mara nyingi kumekuwa kuna kurushiana makombora, kurushiana risasi mara nyingi. Kwa hiyo nafikiri pengine jumuiya hizi zinaweza zikasaidia angalau kuleta nchi hizi mbili pamoja na kuweza kutatua baadhi ya masuala, kwa sababu sio rahisi kutatua kabisa mgogoro huu kwa namna ambavyo umekuwa ukikua siku baada ya siku.
Francis Daudi, asante sana kwa kuwa nasi.
Nashukuru sana kwa kunialika.
Shukrani sana. Yeye ni mchambuzi wetu wa siasa za kimataifa ambaye leo hii tumezungumza naye kuhusiana na mgogoro ambao unaendelea kufukuta Kule Afrika Kaskazini kati ya Morocco na Algeria ambao ni majirani, wakati huu ambapo Algeria imetangaza kusitisha uhusiano na wenzao jirani na Morocco, ingawa balozi zao bado zinaendelea kufanya kazi katika kuhakikisha kwamba majukumu mbalimbali yanaendelea kutekelezwa. Asante sana kwa kuwa nasi juma hili. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tukutane tena katika Chekeche nyingine.